Tanzania imeomba kuwa makao makuu ya Baraza la Michezo Afrika ukanda wa nne ambao unaundwa na mataifa 14. Akizungumza kwenye mkutano wa kamati ya wataalamu wa baraza hilo uliofanyika jijini Arusha, suala la mapendekezo ya makao makuu litajadiliwa na hapa mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Michezo nchini Ali Tembele anaeleza, huku katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Said Yakub akisisitiza kuwa kwenye michezo sasa Tanzania sio kichwa cha mwendawazimu.
Wananchi Yanga wako nusu fainali ya michuano ya Afrika ya shirikisho. Hiyo ni kichwa cha mwenda wazimu? Hapana. Simba wamefika hatua ya robo fainali, na hii si mara ya kwanza, ni mara kadhaa. Ni kichwa cha mwenda wazimu hicho? Hapana. Timu ya taifa sasa hivi imebakisha pointi 3 tu kwenda kwenye AFCON, ikiwa ni mara ya tatu tangu uhuru. Hicho sio tena kichwa cha mwenda wazimu. Ya hapa nilikuwa mgeni rasmi kwenye mashindano ya mpira wa mikono handball katika nchi 10 ambazo nyingi ni hizi hizi ambazo zinashiriki mkutano huu. Tanzania imechukua vikombe viwili. Si kichwa tena cha mwenda wazimu. Sasa hivi ukija Tanzania kupambana hapa ujipange. Ujipange haswa. Tarehe 10 mwezi huu wa 5 Yanga itacheza na wale wa Afrika Kusini. Wajipange kwa sababu tunaona kabisa. Lakini yote haya pia tuseme kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwenye upande wetu wa michezo, kwa kweli hatujaangusha watu. Lakini hiyo neno kichwa cha mwenda wazimu nataka tulifute rasmi kwenye mkutano wenu huu. Timu yetu ya wasichana chini ya miaka 17 imefika robo fainali katika michuano ya kombe la dunia la soka. Wamewatoa Ufaransa. Wamewatoa nchi nyingine kubwa. Hiyo unaweza kuitwa kichwa cha mwenda wazimu hatua ya robo fainali? Hapana. Haya, timu ya walemavu imefika robo fainali. Wachezaji 10 wote waliokwenda kwenye kucheza kule kwenye fainali zile Uturuki wako kwenye soka la kulipwa duniani la walemavu. Huwezi tena ukaita Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Nashukuru msemo ule alioweka bado yuko hai akishuhudia tunaumaliza. Kwa hiyo alitupa challenge mzee wetu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Sasa mimi nasema ni kichwa cha mwamba, kichwa cha mjanja.
Jina langu ni Ali Mayai Tembele, kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya michezo katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwa kweli nianze kwa kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kile ambacho anakitenda katika tasnia ya michezo, lakini pia na katika diplomasia kwa ushirikiano na mataifa mbalimbali. Leo hii hapa tupo Grand Melia Arusha hapa katika mkutano wa African Sports, I mean mkutano wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika ukanda wa 4. Nchi ambazo ni wanachama wa ukanda huu wa Zone 4 ni wanachama, tupo wanachama mataifa 14. Leo hii hapa mataifa 8 yameparticipate. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli ni kitu kikubwa sana ambacho kinaonyesha kwanza ushirikiano wa serikali yetu katika na nchi nyingine, lakini pia dhamira ya Mheshimiwa Rais katika tasnia ya maendeleo ya michezo. Kwa hiyo leo hii tumehost mkutano huu hapa, ni mkutano ambao main agenda ni kupitisha katiba ambayo kulikuwa kuna rasimu ya katiba ya hii Zone 4 ambayo mkutano ulifanyika mwaka jana mwaka 2022 ambao ulifanyika online. Sasa huu hapa ndo tunafanya physical meeting kwa ajili ya kupitisha hiyo mapendekezo ya katiba kabla ya baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika ukanda wa 4 ambao mkutano wao utafanyika hapa hapa Arusha Grand Melia tarehe 5 mwezi wa 5. Mikakati ya kushirikiana katika michezo, mataifa yote unajua yameendelea kwa kuwa na ushirikiano. Kuendelea ukiwa peke yako huwa sio kazi rahisi, lakini mnapoendelea kwa kushirikiana kama hivi ukanda wa 4 mataifa 14 tunakaa tunatengeneza strategies za maendeleo ya michezo. Kwa kweli ni kitu ambacho kinaonyesha kule ambapo tunakoelekea ni pazuri. Na bahati nzuri Tanzania leo hii moja kati ya ajenda, Tanzania tumeomba kuwa ndio head office ya secretariat ya Umoja wa Afrika katika ukanda wa 4. Yani Tanzania ndio tuyo head office. Kwa hiyo ni moja kati ya ajenda ambayo itajadiliwa na kama itapitishwa basi Tanzania ndio itakuwa head office ya Region 4 katika baraza la michezo katika Umoja wa Afrika.
Kwa Tanzania kwa kweli ni moja kati ya nchi ambayo sio sisi tunazungumza, bali wageni wote hapa tulikuwa tunazungumza na Waganda na Waethiopia na watu wa Djibouti, wanakuambia Tanzania kwa michezo ni kitovu cha michezo. Sasa ni sisi tu tunajipangaje, lakini kama hivi kwa kushirikiana ni moja kati ya kitu ambacho kitatusaidia sana katika maendeleo ya michezo, kwa sababu kama hivyo unavyoona, moja kati ya ajenda ni strategy za maendeleo ya michezo for social economic development, sio tu kwa faida ya kijamii, lakini kwa economic development, yani michezo, kwa sababu sasa hivi michezo ni biashara, michezo ni ajira kwa vijana. Wote tunafahamu kwamba Afrika ni youth population, yani wengi almost kwa Tanzania tunapozungumza sasa hivi more than 50% ni vijana under 20. Kwa hiyo tunapozungumzia ajira kwa vijana, michezo ni moja kati ya sekta muhimu ambayo itatatua changamoto la ajira kwa vijana. Kwa hiyo
Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika. Hii ndio mkutano wa kamati ya wataalamu. Kamati ya wataalamu inaundwa na maafisa wa secretariat ya umoja huu wa michezo katika ukanda wetu wa 4, na huu ukanda unaundwa na nchi 14. Kuna Komoro, kuna Djibouti, kuna Ethiopia, kuna Madagascar, kuna Mauritius, kuna Somalia, kuna Rwanda, kuna Kenya, kuna Tanzania sisi wenyewe wenyeji, Ethiopia, Eritrea na nyinginezo, na Sudan na Sudani ya Kusini. Tunashukuru kwamba katika mkutano wa leo ambao unaundwa na wakurugenzi wa michezo wa maeneo hayo ambao tunaita kamati ya wataalam, wameshiriki nchi 8 ambazo zimeshiriki hapa ndani zilikuwepo, lakini kuna nchi mbili, Madagascar pamoja na Somalia, zenyewe zimejiunga kwa njia ya mtandao na tulikuwa nao mubashara kutoka katika nchi zao, na tayari kama mlivyoona wamekushaanza kufika baadhi ya mawaziri ambao watakuwa na kikao chao tarehe 4 wameanza kufika. Wa Djibouti tuko naye tayari hapa katika eneo hili, lakini pia waziri wa Uganda tunamtarajia leo na wengine ambao watakuja. Kikao hiki cha kamati ya wataalam chenyewe lengo lake ni kuandaa kwanza kupitia mihtasari ya vikao vilivyopita na kuangalia utekelezaji wake, lakini vile vile wana ajenda mahususi mbili kubwa. Moja ni mabadiliko ya katiba. Katika baraza hili hivi sasa kuna mkutano wa kamati ya wataalam alafu mawaziri. Sasa hapo katikati, kama mnavyojua, kwa setup yetu kuna makatibu wakuu walikuwa katika uanzishwaji hawakuwa wameweka sawa, kwa hiyo wanataka kuongeza hicho kipengele, lakini na vipengele vingine vya kuboresha uendeshaji wa secretariat. Sisi kama wenyeji walituomba leo, mimi kama katibu mkuu, tuwafungulie mkutano wao ambao ni wakurugenzi wa michezo kutoka nchi hizo, na tumefanya hivyo. Na katika mkutano huu pia ajenda yao ya pili ni kupigia kura au kuamua mwenyeji wa secretariat ya kudumu ya kanda ya 4. Hizi nchi zote hizi zinahitajia eneo la kuratibu au ofisi ya kuratibu shughuli zao, ndio tunaita hiyo secretariat. Kwa hiyo kwa muda mrefu hawakuwa na permanent secretariat au secretariat ya kudumu mahali, kwamba wanajua kwamba tukienda sehemu fulani ndio tumefika kwenye ofisi zetu kwa ajili ya shughuli zetu. Kwa hiyo hata uratibu wa baadhi ya mambo haukuwa ukienda sawasawa au vitu vimekuwa vikienda kwa kusuasua. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tumeomba kuwa mwenyeji wa hiyo secretariat, na kama ambavyo mmesikia tumeeleza ndani ya kikao sababu hasa za kwa nini tunataka tuwe wenyeji wa secretariat. Kuna mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni katika ile kuunga, tuseme sisi tuna nia ya kuendeleza diplomasia katika nyanja tofauti kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiendeleza kuifungua nchi kimataifa. Na sisi kwenye upande wetu wa michezo tuliwasilisha ombi kwa Mheshimiwa Rais na akaturidhia tuwe makao makuu. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ya utekelezaji wa ridhaa yake ambayo imempendeza kwamba sisi tuombe kuwa wenyeji wa secretariat. Na mnafahamu kwamba nchi nyingi zinapenda Tanzania, inapenda kuja Tanzania, zinapenda kuona Tanzania inavyoandaa mambo yake. Tumesifiwa sana maandalizi ya mkutano huu, namna ambavyo yamekwenda vizuri, kuanzia mapokezi uwanjani, kuanzia hali ya amani na usalama, usafiri, mkutano wenyewe namna ambavyo umeandaliwa, na tunaboresha lugha yetu ya Kiswahili kwa sababu pale katika mkutano huu tunao uwezo pia wa kutafsiri Kifaransa kwenda Kiswahili na Kiingereza kwenda Kiswahili. Ni kwa sababu ya kuomba kura.
Inabidi uzungumze katika lugha ambayo msikilizaji ataelewa, ndio maana tukatumia lugha ya Kiingereza, lakini Kiswahili ni moja ya lugha za kazi katika eneo hili. Kwa hiyo sababu mojawapo ni kukuza diplomasia. Sisi kwa upande wetu ni kukuza diplomasia ya michezo. Jambo la pili, kwa nini tunaomba tuwe secretariat ya umoja huu au baraza hili la michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4, ni kwa sababu sisi tuko kwenye hatua kubwa sana za kuendeleza michezo kwa upande wa miundombinu, mipango, mikakati na sera. Kwa hiyo tunapokuwa waratibu tutaweza hata kujua na wenzetu huko kwenye maeneo mengine wanafanyaje, ili na wewe sisi tuweze kujiendeleza ipasavyo. Na jambo la tatu ni mipango yetu madhubuti ambayo tunayo ya dhati kabisa ya kuhakikisha ukanda wetu huu unasonga mbele katika upande wa michezo. Tumezungumza mikakati ya kwanza ni kuwa na tuzo za michezo au za waliofanya vizuri kwenye kanda yetu. Sisi mwaka jana utakumbuka Baraza la Michezo liliandaa, mwaka huu liliandaa tuzo za michezo kwa Tanzania. Lakini sisi tukiruhusiwa tutaanzisha sasa tuzo za michezo za kanda. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuwatambua wanariadha bora kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Ethiopia na maeneo hayo wanafanya vizuri. Lakini kuandaa tuzo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni kuwa na mashindano. Kwa hiyo unapochukua wanariadha wetu hawa kina Geay, kina Simbu, ukawapambanisha na wakimbiaji kutoka Kenya, kutoka Ethiopia kwenye ukanda wetu, ni wazi hata viwango vyetu sisi vitakuwa vimeinuka sana. Lakini kingine, nia yetu madhubuti kabisa ni kwamba huu ni ukanda ambao uko chini sana kwenye upande wa maendeleo ya michezo kwa wanawake. Kwa hiyo tumezungumza nia yetu thabiti ya kuhakikisha kwamba tunainuka ipasavyo. Haitoshi kwamba sisi tunapiga hatua kubwa. Nyinyi mnajua sisi tuko mbali sana kwenye upande wa michezo kwa wanawake. Timu yetu ya under 17 chini ya miaka 17 wale wasichana mwaka jana walifika hatua ya robo finali. Sasa sisi tunataka tuhakikishe kwamba haya ambayo tumeyafanikisha kwa upande wa Tanzania tunayaambukiza au tunayasogeza kote katika hizi nchi 14. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wenyeji tumekuwa nakutana nao hapa mmoja baada ya mwingine, tunaomba kura, wametuhakikishia kwamba ni swala la muda lakini tutapewa. Lakini hatujakata tamaa, tuko hapa na Mheshimiwa Waziri kesho atakuwepo katika viunga hivi kwa lengo la kuhakikisha kwamba azma yetu ya kuwa secretariat ya kanda ya 4 ya Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika inafanikiwa. Mgeni rasmi katika siku ya tarehe 4 atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pia tunatarajia kuwa na salamu za viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuwahakikishia wajumbe utayari wetu na mawaziri.